Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Shilole mwana has bilioni amemind sana, yani kwa kifupi amekasirika na kauli ambayo Alikiba alikuwa ameizungumza wakati anafanya exclusive interview, kauli ambayo imenakiriwa ya kwamba ni udhalilishaji, kauli ya kwamba Shilole alikuwa hajaalikwa kwenye listening party ya album ya Alikiba ambayo ni moja kati ya album ambazo najua hata wewe mwana has bilioni uliweza kuzitazama aidha kwenye mitandao ya kijamii ama ulikuwa eneo la tukio, kwa wale ambao walifanikiwa kuweza kuwa sehemu ya wale ambao walikuwa wamepokea mwaliko, na sio kama Shilole ambaye inasemekana alivamia shughuli nzima ya Alikiba. Yani kwa kifupi inasemekana kwamba yeye ni miongoni mwa wale watu ambao waliivamia shughuli nzima. Shilole ameamua kufunguka na kuweka wazi kwa namna gani ambavyo hajapendezwa na kile ambacho Alikiba alikuwa amekizungumza. Na kwa upande wa Shilole ameweza kuposti hizi picha ambazo unaweza ukawa unaziona ambazo ziko kwenye akaunti ya Shilole mwenyewe, na of course kwa kile ambacho alikuwa amekiposti Shilole kinaonyesha kwamba Alikiba ndiye ambaye alikuwa amekamilisha mchakato mzima wa Shilole kuweza kuhusika kwenye listening party ambayo alikuwa ameifanya. Shilole ameposti picha ambayo inaonekana kwenye akaunti ya Alikiba ambayo ilikuwa imeandikwa Shilole invited listening party only one king. Wakawa wameandika venue Serena Hotel, lakini muda ukawa umeandikwa saa 1 PM East Africa, na dress code wakawa wameandika dress to impress. Kwa hiyo kila moja alikuwa amepewa nafasi ya kuweza kuvaa vile ambavyo yeye atakuwa anajisikia, lakini pia vile ambavyo yeye atakuwa anaona kwamba itakuwa ni sahihi kwa upande wake na namna ambavyo pia mfuko utakuwa umemruhusu. Lakini pia kwa upande wa Alikiba kwenye sehemu ya caption alikuwa ameandika ujumbe ambao umeandikwa hivi: dada angu mchakarikaji na mpambanaji, bad girl official Shilole, maliza kupika madikodiko halafu njoo tusikilize mziki mzuri kwa furaha. Karibu sana. Hashtag only one king, hashtag album listening part, hashtag King Kiba. Shilole ameweza kushare hii, na mara baada ya kuweza kushare hii aliweza pia kushare caption nyingine ambayo ilikuwa ni sehemu ya majibu ya yeye kwa Alikiba mara baada ya Alikiba kuweza kumwalika. Mara baada ya mimi kuweza kusoma hichi ambacho nimekusomea, Shilole alikuja akarespondi akasema hivi: nakuja nakuja, nafunika ubwabwa hapa, niwahi mapema kukaa meza mbele, ni enjoy mziki mzuri. Akaweka pia emoji ya fire, akapata pia replies zipatazo 23 mara baada ya kuweza kuandika hiki ambacho alikuwa amekiandika. Shilole ameandika yote kama sehemu ya kuthibitisha na kuonesha kwamba yeye hakuvamia shughuli ya Alikiba, bali alikuwa amealikwa na Alikiba. Na mara baada ya kuweza kuandika hivi, baadaye sasa akawa ameteremsha ujumbe mzito kwenye akaunti yake hii ya Instagram kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alichukizwa na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Alikiba na kuzungumzwa pia na Alikiba wakati anafanya exclusive interview. Shilole ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hapana jamani, yaani kila siku ninakosewa, nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya, lakini hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya, sasa mnanionea. Alikiba, nakushukuru sana, leo umeuthibitishia ulimwengu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, una kiburi cha kishamba na unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Hauna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, na hilo ni kweli kabisa. Mimi na wewe hatuna mazoea, lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonesha upendo tu hata kama sijaalikwa, lakini ungekuwa na utu, ndipo ambapo mimi ningefanya hivyo. Haikuwa na haja ya kwenda kwenye redio na kusema sijamwalika ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli yako. Shame on you Alikiba.
Ila kwa tabia zile za kwenda Marekani kuomba dada zako na niriu, kwa hili pia haunishangazi. By the way, mwana has billion, kwa yule ambaye hafahamu, kuna kauli ambayo aliwahi kuitoa Mange Kimambi akisema kwamba Alikiba aliwahi kumwita hotelini na mara baada ya kumwita hotelini akawa anahitaji kutembea naye ama kutoka naye kimapenzi. Moja kati ya kauli ambazo pia Mange Kimambi alishawahi kuziweka wazi, nadhani wana has billion wote ambao ni wafuatiliaji wazuri, moja kati ya story ambayo tayari nilikuwa nimeshaiweka hewani, lakini pia kupitia Instagram tayari pia ni moja kati ya story ambayo ilikuwa imeshaenda hewani. So akawa amezungumza hivyo kwa upande wa Mange Kimambi, na kwa upande wa Shilole akaendelea pia na pointi ya pili ambayo Alikiba amewathibitishia walimwengu. Akasema, umethibitisha kwamba wewe hauko organized kwa sababu utasemaje kwamba nilipostiwa kwenye akaunti yako ya Instagram na kutafutwa na watu wako wa karibu na hawakukutaarifu? Kwa hiyo kwa ukubwa uliokuwa nao unatangazia umma ya kwamba Alikiba wewe haujui chochote kinachopostiwa kwenye akaunti yako rasmi katika siku yako ya muhimu kama hivyo. Unamaanisha kwamba hata Nasibu aka Diamond Platnumz ambaye ulishindana naye miaka mingi akakugaragaza, ungeweza kuona anahudhuria kwenye shughuli yako bila wewe kujua na kupostiwa kwenye akaunti yako ya Instagram bila wewe kujua? Nasibu haumuwezi, tusidanganyane. Alishakugaragaza miaka mingi sana iliyopita. Wewe ndo msanii wetu wa kimataifa, unajiita hivyo? Kwa kweli mimi sijapenda kabisa. Kwa kifupi, sikuenda kwenye shughuli kama mvamizi. Nilialikwa na nimescreenshot posti yote kama ambavyo mnaweza mkawa mnaziona kupitia video hii. Shughuli ile ilikuwa ni shughuli ya ovyo ovyo na ilikuwa ni shughuli ambayo ilipoa kama uji wa mgonjwa. Ilinihitaji uwepo wangu, yes, na niliwasaidia sana kuichangamsha. Katika mazingira sasa, mimi hakukuwa na lolote ambalo nilifaidika kwenda kwenye shughuli ya Alikiba. Sana sana tu nilienda kumuongezea followers. Kama nahukumiwa ni hukumuni tu kwa kupenda shughuli za wenzangu, lakini nikialikwa Zuena mimi ninakwenda kuonesha upendo tu, na sitoacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Alikiba. Hasira zangu zimeniishia. Njooni sasa Shishi Food tuendelee kula ubwabwa. Mwana has billion, huo ni ujumbe mzito ambao alikuwa ameuzungumza Shilole kwa kutumia akaunti yake ya Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kuwajibu watu ambao walikuwa wanaonesha kwamba alijipendekeza tu kwenye shughuli ya Alikiba wakati alikuwa amealikwa. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea update zote ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako mwana has billion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.